Ilikuwa Friday, nikapigiwa simu mwendo wa saa 10 na kwenda kwa nyumba nikapata hakuna nyumba, hakuna watoto. Na sasa kuna wenye walitusimamia, kuna watu walikuja wakatusaidia. Hao niwarudishia shukurani, na mheshimiwa nimemrudishia shukurani kwa venye ametusimamia mpaka hapa. Naomba serikali itusaidie kwa sababu hii ni shida na hatujui moto imetoka wapi na hatujui nini. Tumepoteza watoto.
Tunaona ni mkasa ambao umetukumba na unasikitisha, kupoteza watoto wawili, watoto wadogo sana. Lakini ningependa kuambia wazazi, shule zinafungwa, tutakuwa na watoto wetu nyumbani. Wakuwe makini sana, wakuwe waangalifu, na hii tabia ya kufungia watoto ndani ya nyumba tuiache. Kama una mtoto mdogo unaweza kumwambia jirani yako akuangalilie, na kama huna mtu afadhali uende naye mahali unapokwenda. Lakini tunawafungia na labda bahati mbaya umeacha jiko, maanake tunajua ni msimu wa baridi, unaweza kuwa umeacha jiko ukaenda. Kwa hivyo kuwasha jiko ndani ya nyumba tuwe makini sana.